Anita Steven aka Chawa. Ni yeye. Sogeni, oya sogeni. Warembo kaeni hapa. Sogea hapa mfungue mlango. Oya! Kaja! Kuna leo naokota. Tunaokota.
Sawa baba.
Uokote na nani? Kaokote na bibi yako. Ukoona mjua huyu?
Tushakuzoea baba, kazini kuna kazi.
We chizi ni. Ah, we sogeni nyuma basi.
Leo utakuwa rafiki yangu.
Sogeni nyuma basi afunguliwe mlango. Baba!
Ndugu yake nani anamjua Steve?
Yuko ni huku. Oya. Naomba nibebe. Unanikataa? Poa.
Huyo!
Yaani mimi Baraka mimi unanisukuma. Si. Vanilla nimeamini maskini akipata kuna kiungo kinalia mbwata. Hata mtena leo mimi ndo nimeamini. Baraka eh?
Kuna nini? Kuna nini?
Kuna nini tena Baraka mimi wa kunizalilisha mbele za watu?
Amekuzalilisha, umemfanya nini sasa?
Yaani kumbe sio kiburi tu, anadharau yule Baraka sijapata kwa leo ndo nimeamini.
We Steve usiuseme, kwani wewe umemfanya nini?
Hivi nafikiri wanawake watamzika. Sisi nimemtafutia mpaka mademu Baraka wamfungulie mlango ule. Eti ananizaraulisha mbele ya wanawake. Na mimi si unanijua mbele ya wanawake ndugu yangu ni bora nichome kisu. Baraka na nini?
Kwa hiyo wewe unatakaje sasa?
Natakaje wewe unaona hapa mimi nitataka nini? Zaidi ya kumchana tu. Namwambia, umesikia eti nani? Wewe mimi namwambia ume
Bwana achana nao ehe.
Hawa watu wamepanga. Namsemesha wewe anaingia ndani. Lina susa. Kama la kike. Eti namsemesha anaingia. Wale kausha. Sasa kausha wanakuja. Alafu sikia. Wakikusemesha Baraka akikwambia chochote kausha, hata akikusalimia usiitike, sawa? Kausha, mkaushie. Kausha.
Shika.
So mwanangu ndo hivyo. Kazi mdogo mdogo. Yaani mapambano mwanangu. Mambo.
Poa. Baraka umependeza.
Sema mwanangu wewe kavu sana wewe mshikaji. Yaani wewe mzushi mwanangu. Yaani you fake love bro, me I don't, yaani mimi sizimii kabisa. Wewe mnafiki sana. Yaani unajifanya pa unanipokea nini uko happy but mimi nimekutumia linki za nyimbo yangu mara ngapi? Even hata ku open kufungua tu linki zangu zenyewe kufungua mwanangu. Alafu tunakutana pale unajifanya kama una upendo, una love.
Baraka.
Bro, yani bora tukaushiane mwanangu mimi na wewe. Yaani mimi na wewe tufanya kama tujuani kwa sababu nakutumia linki at least hata kufungua ni message karibia 70 man nakutumia linki zangu. Lakini mimi naona sometime nyimbo za watu unafanya challenge, unaposti, una nini. Ila sisi tukikutana hapa kwenye tukikutana shule unajifanya una love me man. I don't want, yani sitaki mimi urafiki na wewe.
Sasa Baraka, nani afungui nani afungui linki zako?
Afu sitaki yani mimi nisikize. Sitaki ukaribu na wewe. Popote utakaponiona hapa shule yani ukiwewe nivungia nikaa mbali na mimi. Sasa nimekuona huo upendo gani babu?
Shida nini? Shida nini?
Yaani buda ni kwamba nakukataa. The first reason ni kwamba nakutumia linki zangu na haufungui.
We.
Short and clear.
Umemaliza kuongea? Baraka, umepoteza shabiki ambaye alikuwa anakushabikia katika mziki wako. Shabiki namba moja nilikuwa ni mimi Steven Moses. Juzi nimetuma linki kwenye grupu la msiba, babu yangu kafariki Mkuranga. Nimetuma nyimbo yako ya mapenzi. Kama kawaida yako unalia Baraka, mimi watu wamenitukana mimi, mama yangu mdogo mpaka leo hatuongei kwa sababu yako. Na washawishi watu kwamba mtu aliyeimba hiyo nyimbo ni hii hapa. Nimetuma weusi wako kwenye grupu la msiba eti. Halafu eti huyu Baraka huyu anadharau.
Wewe koma, una nani?
Yaani
He? Unaniangalia nini? Akati taarifa za
nisikuanga we Baraka, naomba tuelewane. Mimi ni mweusi, wewe ni mweusi. Tuliunda urafiki. Yaani urafiki wangu mimi kwanza nilikuwa nakushobokea wewe, najuta. Nimekwenda pale rafiki yangu unacheka, unacheka, unacheka unaona mazuri. Mimi na mchana. Wewe umesema kila mtu achukua 50 zake. Mimi ni wa kivyangu, wewe wa kivyako, si ndio? Nyimbo zako kila siku nasikiliza.
Kila siku nasikiliza na linki nafungua na nakujibu. Unaniambia ati mimi ai, huyu jamaa Baraka huyu.
Ama kweli mbea tumpe dumu la chai jamani. Wewe taarifa zako Baraka ishanipa pale. Kila siku unatumiaga link unajifanya unafungua kumbe hata uzifungui. Jana Baraka yuko Kinondoni ananunua zake kiatu kwa sababu unaendaga Kariakoo akakutumia picha ya kiatu. Ukasema eti nyimbo yako kali. Kwanza video yenyewe ni 4K. Umewaka vipi? Ngoma yenyewe kumbe ni kiatu ndugu yangu. Wewe unafiki utaacha lini Steve ndugu yangu? Unamnafikia mtu mbele zake hapa unamfuata eti kama kweli ni shabiki wa Baraka. Ngoma yake mpya ya mwisho ni ipi? Nyimbo ya mwisho Baraka kutoa ni ipi?
Wewe hebu acha kubishana naye Steve, hajui chochote huyu, snitch tu mkubwa bwana wewe. Ah.
Mimi sio shabiki, simshanaona sio shabiki, sawa.
Umeona mtu wako?
Yaani kuna nyimbo yako mimi sijui. Mpaka nianze kujieleza hapa kwamba Baraka katoa nyimbo hii, Baraka katoa nyimbo hii, nyimbo hii, nyimbo hii, soko zima lijue. Nyimbo yako mimi, kuna nyimbo yako mimi sijui Baraka, wewe uache nyimbo mpya mimi nisisikilize, hata sikiliza nani? Endelea na dharau hivyo hivyo.
Huyu jao Baraka. Ngoja nimkumbushe ngoma mpya aliyotoa Baraka inaitwa Zamunda. Pesa Mwarabu si unajua ngoma?
Hana nalolijua wewe bwana.
Sasa wewe mtu anamtumia mtu anatuma viatu na hasemi kama katuma viatu. Sasa wewe kwa nini asiandike? Kwani usingeandika pale chini?
Sasa sikia, ngoja Steven nikutoa wasiwasi.
Hiki ni kiatu.
Sisi leo tuko na Baraka na uchawa tunaula sisi, hela zote tunaula. Hulambi hata mia leo.
Wewe unaijua.
Hulambi hata mia.
Wewe mwenyewe imba kama umekariri nyimbo yake eti mpya. Imba. Hajui.
Najua.
Imba basi hiyo Zamunda tuone. Imba kama unaijua.
Sasa wewe Steve, nani ambaye hajui Zamunda bwana? Nani ambaye hajui hapa?
Mwarabu imba.
Hebu mpigie kwanza, mpigie.
Baraka anataka kutugombanisha sawa?
Akishindwa hela napewa mimi. Akishindwa hela napewa mimi.
Baraka. Naomba tena tukaenjoy, anataka kutugombanisha. Tuondoke ndugu yangu Baraka. Anataka kutugombanisha huyu ndugu yangu.
Jo, hauna wewe uifahamu nyimbo.
Ajui, ajui wewe.
Si Zamunda? Si ndo nyimbo Zamunda?
Sasa ndio tumwimbie ili ajue kama
Mwarabu chapa kidogo.
Imba wewe. Si unaijua?
Wewe mimi sitaki usumbufu, wewe gusa.
Wewe imba.
Basi tufanye, wewe pia hujui.
Mimi naijua.
Basi huyu ndo mwanangu wa kweli, mtupe tuone kama unaifahamu.
Nataka hela, naombeni hela.
Sitaki chochote, nahitaji hela.
Sitaki chochote, mimi nataka hela.
Nataka hela, shida yangu hela.
Nataka hela, shida yangu hela. Mizimu ya mababu,
Mizimu ya mababu nimesaka hela.
Nataka hela, nataka hela, nataka hela.
Nataka hela. Nataka chochote.
Nisijue Zamunda, nisijue Zamunda.
Wewe snitch na wewe bwana, mtoka hapa.
Mizimu ya babu Baraka inataka mkumbo.
Wewe ni Steve the same tu man.
Twende Baraka. Hupati kitu leo.
Oh, twende tuone wanangu.
Nakimbia. Ila napata mkumbo, napata
No, wewe.
Wewe no, toka.
mkumbo. Umesikia Baraka?
Wewe.
Baraka.
Bwana Steve.
Baraka. Nacho mimi nakupenda.
Wewe tulia bana wewe bana wewe nini bana wewe?
Nataka hela, hela. Nipe hela basi.
Steve, njoo. Kwani wewe hiyo linki kweli hujafungua?
Eh?
Hiyo linki hujafungua kweli?
Sikufungua. Sasa bwana anasema kama katuma kiatu.
Sasa wewe unamchora mtu unamwambia kila kitu unaona, kumbe umetumiwa kiatu.
Nani? Hebu naomba niazime 2000 hapo kwanza guys. Eh?
2000. Wewe unaambiwa ucheze mchezo hutaki.
Hapo mbona tulikuwa tunacheka vizuri Vanilla na wewe naye.
Sasa kucheka vizuri ndio ukopeshana, hebu naenda bwana wewe.
Kumbe bwana wewe kumbe nawe wewe naye ni wale wale.
Na wadaiwa vikoba MEMKWA School, waendesha boda boda MEMKWA School, masela wapiga roba.
We mwanaume mwenye mkono wa birika, nimekufuata unipe nauli niende kwenye shughuli.
Mke wangu, hivi nikwambie mara ngapi? Wewe ulikuwa unashindwa mimi kunisubiri nyumbani nikaja ukaniambia hivyo nikakupa hiyo nauli.
We wakusubiriwa nyumbani wewe. Nimekufuata hapa hapa kwa sababu unajua huku utakuwa na videmdem vyako, baadaye kuja huku mambo ya overtime. Naomba nauli niende kwenye shughuli. Sina hata muda wa kupoteza saizi.
Sikiza nikwambie. Nauli nakupa, lakini naomba chonde chonde. Huu mtindo wa kuja ofisini kwangu, nimekwambia utaniharibia kibarua. Please, simu zipo, nipigie simu. Umeshindwa nisubiri nyumbani kwa sababu lazima nirudi nyumbani, jukumu langu. Maswala kuja shule unakuja unaongeongea unabwatuka, wanafunzi wanakuona, inakuwa picha nzuri. Shika nauli yako.
He? Ndio unanipa 10,000, nitatunza nini? Nauli nitatumia nini? Nitakula kitu gani? 10,000 hainitoshi, naomba uniongezee hela.
Wewe kwenda kwa rafiki yako si support hiyo. Wewe kutunza inahusiana nini sasa?
Yaani shida sio kutunza tu. Hii 10,000 hainitoshi kwa chochote. Wewe nikikupa hii 10,000 unaweza kuitumia? We samahani, naomba uniongezee hela. Hapa yenyewe uko ninapoenda na mambo yangu kibao ya kufanya. Na mambo ya kimjini mjini sijamaliza kwenda kutuza ma MC, kubandika watu sijabandika. Hivyo wewe mwanaume, Unavokaga na mwenzio waulizage wao wanatuzaga vipi wake zao. Mimi unaninyima, lakini pengine wa madem zako huko unagea laki, laki mbili. Mimi tu hela ya nauli ya kwenda kwenye shughuli unaanza kunipangia idadi. Naomba hela hii, pesa hainitoshi.
Mke wangu, mimi haya mambo nimeyachoka. Nimeyachoka, narudia tena nimeyachoka. Na kuongezea nauli, lakini sitaki kusikia shughuli yako yoyote kuanzia sasa hivi. Yaani usinipe taarifa yoyote ya kuhusu shughuli yako. Tafadhali. Umebeba majambo yako, hakikisha unayamaliza wewe mwenyewe, usijihusishe. Leo ndo mwanzo na mwisho, nakupa na kuheshimu na kuongezea hela na kuheshimu.
Niongezee hela niondoke. Dada samahani. Kila nikijaga hapa nakutanaga na wewe. Lakini kuwa na shida moja. Kama nilivyokuambiaga mimi ni mke wa Mwalimu Madevu. Lakini unavyoniona hapa sina raha na ndoa yangu, sina raha na maisha yangu. Yaani yule mwanaume kanichosha kanichosha. Kwa hiyo na kitu kimoja cha kuomba. Tumekutana, najua una haraka haraka, lakini nachoomba unisaidie dada yangu, nipo chini ya miguu yako. Hata ukitaka nikulipe nitakulipa. Naomba kila anachokifanya Mwalimu Madevu, kama ana wanawake, ana mahusiano, chochote unipe taarifa. Kwa sababu yule mwanaume kashanichosha, hanitunzi, hanihudumii. Tukikutana vizuri, tutaongea mengi sana nitakwambia. Yaani hapa ni kwa wangu kuna sehemu na wai, lakini naomba unisaidie namba yako. Tukikutana tutaongea mambo mengi sana. Naomba nisaidie. Samahani. Aya, asante mwaya, bye.
Kuna wadaiwa vikoba MEMKWA SCHOOL, waendesha boda boda MEMKWA SCHOOL, masela wapiga roba MEMKWA SCHOOL, jamani kuna mawinga MEMKWA SCHOOL, kuna wadaiwa vikoba MEMKWA SCHOOL, waendesha boda boda MEMKWA SCHOOL, masela wapiga roba MEMKWA SCHOOL, jamani kuna mawinga MEMKWA SCHOOL.
Sikia sasa, ngoja. Sasa umesikia? Darasani kwetu sisi ni kule, ofisi hii huku. Kule ofisi sawa. Usisahau sasa kama nilivyokuambia. Mimi naitwa Kidege. Babangu anaitwa Joseph, kwa hiyo ni Joseph. Yaani mimi ni Kidege, wewe Joseph. Mimi naitwa Kidege Joseph Peter. Sijui unakumbuka. Kwa hiyo mimi ni Kidege, wewe ni Joseph.
Haina.
Hapo wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bigi Misondo.
Sasa Bigi Misondo limetokea wapi? Nimekwambia wewe ni baba yangu unaitwa Joseph. Sasa ukifika kule ofisini ukisema Bigi Misondo si wanashtukia sasa.
Ah, wewe sawa sawa.
Yaani wewe ni Joseph, mimi ndo Kidege. Ukianza kusema Bigi Misondo wanashtukia. Yaani wewe mimi ni Kidege, Joseph ni wewe. Kwa mimi naitwa Kidege Joseph Peter.
Ah, mimi ndo Joseph Peter.
Yaani wewe ni baba yangu kwenye hii issue.
Sawa, limeisha.
Wasishtukie, usisaje Misondo sasa.
Ah, sitaji.
Tuanze.
Yes, class. Kipindi kilichopita tulisoma kuhusiana na First World War and Second World War. Leo tunaendelea na Great Economic Depression. Hii ni anguko kuu la kiuchumi duniani. Na ili anguko la kiuchumi lilitokea mwaka 1929 mpaka 1939, na vyanzo vyake vikuu vya anguko la kiuchumi ilikuwa ni vita vilivyokuwa vikiendelea dunia nzima. Maana tunazungumzia First World War and Second World War. Tuko pamoja? Ndio. Yes. Hapa lazima mtafaulu history. Tuko pamoja jamani? Ndio. Kwa hiyo tunasema Great Economic Depression. Maana yake G E.
Please sir, can you go out?
Wewe. Njoo hapa. Nasema njoo hapa. Kiingereza chenyewe hujui. Na wewe mara ya mwisho si uliagizwa kwamba ulete mzazi hapa? Eh? Hivi wewe unatuzoea sana walimu, si ndio? Unaona tumudu?
Ah! Mr. Mkazi.
Ah! Hey! Hao ni Kasinde.
Vipi ndugu yangu?
Ah! Hey! Siku hizi nasikia wanakuita Bigi Misondo.
Dalali maarufu.
Jamani wanafunzi, milima haikutani lakini binadamu tunakutana. Huyu nimesoma naye. Huu mwili mnaoona nao huu hakuwa hivi.
Huyu alikuwa ni mwembamba, uembamba wake naweza nikaufananisha na wa Mary Michael. Nimemaliza. Huyu mnaomuona hapa. Yaani alikuwaga ni mwembamba jamani. We vipi?
Shwari ndugu yangu.
Alafu kitu kingine ninachokumbuka kuhusiana na Aaron Kashinde ni kwamba huyu bwana alikuwa na mwandiko mzuri darasa zima kwa wa kiume. Na ndio alikuwa anatuandikia notes ubaoni. Akipewa daftari na mwalimu aandike notes, anaandika notes kwanza yeye, alafu ndo anakuja kutuandikia ubaoni. Huyu Aaron Kashinde huyu. We vipi?
Shwari ndugu yangu.
Maisha yanasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndugu yangu umenishtua nilivyoona huu mwili, nikajua bodi ya shule imekuja kunifukuza kazi. Hey, hivi ndugu yangu unakumbuka kipindi kile tunasoma, unaruka tu dirisha, unakutana na mwalimu huyu hapa.
Ah, ilikuwa noma sana. Alafu nakumbuka ile siku, maana nakumbuka shuleni, wewe shuleni ulipaga uongozi kwa unafanya usafi kwenye staff tu. Ukaenda kuiba baraza walimu ukafikia original kumbe ni fake bwana.
Ah, wewe bwana tunatoka mbali sana.
Alafu ulikuwa mwizi sana kwenye vitu vya walimu. Alafu sasa umekuwa mwalimu. Inawezekanaje ndugu yangu?
Nilifocus na masomo lakini si unajua tena connection ni kweli lazima usome, uchangamane na watu. Kwa hiyo wewe unajishughulisha na nini sasa hizi?
Oh. Ah, ndugu yangu mimi bwana ni dalali. Dalali maarufu sana mtaa huu. Ukitaka vyumba, ukitaka viwanja, ukitaka chochote kile, nicheke mimi bwana Misondo.
Ndio.
Kila kitu unapata bwana ndugu yangu.
Sawa sawa. Bwana mimi nimefurahi kukuona. Sasa hapa umekuja kufanya nini?
Ah, hapa bwana. Hapa bwana unaweka kazi zetu za udalali hizi bwana. Mimi nilikuwa zangu pale nje napita.
Ndio.
Nikakutana na huyu kijana akaniita. Ah, blaza samahani. Bwana pale shuleni nimefanya makosa na wanahitaji mzazi. Sasa mimi mzazi wangu amesafiri na kuomba wewe uje uwe mzazi wangu, naomba unisaidie. Ah, kwa kuwa ni dili tukapatana vizuri. Mimi nikasema okay, tuanze tukapige hela.
Bigi Misondo, tuondoke tu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hem, rudi hapa Kidege. Hivi umeanza kutuzoea sisi walimu, si ndio?
Jamani, sema nini mimi nikaleta mzazi?
Huyu ni nani?
Si umesema na classmate wako sio anaitwa Bigi Misondo?
Kwa hiyo umeona sisi walimu hatufai, sasa unaanza kutuletea maclassmate wetu tuliosoma nao unawaleta hapa.
Wewe Bigi naye jana, Bigi umeshinda kukaza hapo. Si ungemwambia hapo hata kama ulinzaga ukiwa mdogo naye angemaliza.
Sasa ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Haina shida.
Asante. Basi wewe nikutakie tu wakati mwema.
Hivi namba yako bado ni ile ile?
Ile ile.
Basi sasa tutachekiana.
Haina neno.
Ah, poa.
Haya. Wewe unaenda wapi? Rudi hapa. Kidege. Hivi wewe tunakuagiza ulete mzazi wa kweli. Unatuletea mtu feki kweli? Sasa sikiliza. Naomba urudi nyumbani ukamlete mzazi wako original aliyekuzaa. Aliye
Aliyekuzaa. Eti.
mimi tena. Aliyekuzaa wewe.
Aliyenizaa.
Naomba uende nyumbani. Nasema nenda nyumbani.
Au nisamehe.
Kidege unanizoea? Nitakupiga wewe.
Wana nilikuja na begi.
Ah ah, ulikuja na Bigi Misondo.
Hebu ondoka hapa. Jamani, hizi tabia hazifai. Mnawaleta wazazi ambao sio wazazi wenu shuleni. Tutaanza kuwapima DNA hao wazazi mnaowaleta hapa. Na gharama zitakuwa juu yenu nyie. Nimeishia wapi?
Hivi ni sasa unabisha kama Mbeya. Yaani kutoka Mbeya kwenda Bukoba na kutoka Dar kwenda Bukoba, wapi mbali?
Mhm. Kutoka Dar kwenda Bukoba.
Bukoba na kutoka Mbeya kwenda Bukoba, wapi mbali, wapi karibu?
Kutoka Dar kwenda Bukoba.
Ndo mbali ndo karibu.
Ndo mbali.
Mbali.
Hey, we Mbeya unapajua utoke Mbeya kwenda Bukoba
Una kichaa nini wewe? Eti msikilizeni huyu.
na kicha abi, eti wapi ni mbali?
Ah, we, acha masiala. Kutoka Dar kwenda Bukoba ni mbali. Yaani Dar kwenda Bukoba safari ya mbali hiyo.
Huyu ni mbishi sana.
Yaani
Huyu unajua kuna vitu hajaelewa bado.
Nini?
Umeelewa? Yeye hajawahi kuaga, hajawahi baba yake hajawahi kumiliki chochote. Umeelewa? Kwa kuhusiana na magari huyu hajui, hawezi kujua kilomita. Nakwambia hivi, kama Dar mpaka Bukoba ni karibu. Napanga mafungu mafungu hapa mpaka Kariakoo.
Mafungu ya nini?
Lukamba.
Wewe Lukambo utakuwa umekula nini?
Ha?
Utakuwa umekula nini hicho wasema kwanza, yani upange mafungu mafungu, upange nini?
Na unapeleka wapi?
Wewe mbona kama umeanza kunibadilikia na wewe?
Swala la mafungu limenishtua.
Vanilla. Vanilla shika.
Unampa funguo ndio Bukoba?
Eh? Hi? Wewe unao unaowataka. Linga hivyo hivyo lolo beach kapa kome.
Ndo angejua umbali huyu.
Kwanza funguo kampa nini sijaelewa.
Wewe Makrina?
Eh?
Ana geto mpya.
Eh. Shika funguo basi, nitolea mimi acha.
Au da Iringa ikiwa usiku wapi mbali?
Eh?
Da Iringa ikiwa usiku wapi mbali?
Hebu ngoja unasema?
Yaani da
Kuna wadaiwa vikoba MEMKWA School, waendesha boda boda